Malengo yetu kama Simba ni kuhakikisha kwamba tunavuna alama 9 katika michezo hii mitatu. Tukianza na Geita Gold, tunafahamu utakuwa ni mchezo mgumu. Geita wamekuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana, na kama haitoshi wamekuwa wagumu sana wanapokuwa nyumbani kwao, wana rekodi yao nzuri katika uwanja wao wa nyumbani. Na vile vile sisi mwaka jana katika mechi yetu na wao hapa hapa Kirumba tulipata sare. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu gani ngumu inapokuwa nyumbani kwao. Katika duru ya kwanza, mechi ya kwanza, ufunguzi wa ligi tuliwafunga Dar es Salaam, lakini hapa ni Mwanza, hapa ni Kirumba, ni Geita Gold ambao wanakuwa tofauti sana wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani. Mechi ni ngumu, lakini jukumu letu kama Simba, kwa kuwa malengo yetu ni kuhitaji ubingwa msimu huu, basi ni lazima tuhakikishe kwamba iwe jua iwe mvua, tunakwenda kupata ushindi mbele ya Geita Gold. Tukimalizana na Geita Gold, safari itakuwa ni Bukoba. Vivyo hivyo ni mechi ngumu sana, lakini ni jukumu letu kama Simba kuhakikisha kwamba tunachukua alama 3 pale Kaitaba, na kama haitoshi tunalipa kisasi. Kila mmoja nakumbuka ni kwa namna gani tulipoteza pale Kaitaba. Tukimaliza hapo, narejea tena hapa Mwanza kuja kumalizana na KMC. Nayo ni mechi ngumu, nyote mnakumbuka nyumbani kwetu pale Benjamin Mkapa tulilazimisha sare ya bao 2-2 na KMC. Tunahitaji kwenda kupata ushindi katika mchezo huu. Kwa hiyo duru ya pili imeanza na michezo mitatu migumu ya away, lakini jukumu letu kama Simba ni kuhakikisha kwamba tunachukua alama 9. Dirisha dogo, jukumu letu la msingi ni kufanya maboresho kwenye kikosi chetu. Ni kweli hatujakuwa na mwenendo mzuri sana wa kikosi chetu, japo ya kwamba Simba ndo timu inayoongoza kwa idadi nyingi ya magoli ya kufunga. Ukiangalia kwa jicho la juu juu hivi au kama hauna malengo makubwa unaweza ukaridhika. Kama timu inaweza kufunga mabao mengi kuliko timu zote 15 za ligi kuu, unaweza ukajipa ubora. Lakini sisi kama Simba tunaona kwamba pamoja na kuongoza kufunga magoli, lakini hatujafikia kile kiwango ambacho wana Simba wenyewe tunakihitaji. Lakini vile vile Simba ndio timu ambayo imeruhusu mabao machache sana. Lakini pamoja na hayo yote bado hatujaridhika, hasa kwenye eneo la kiungo mkabaji. Nahitaji kuongeza nguvu zaidi. Ni kwa kuwa tuna malengo makubwa na mipango mikubwa, inatulazimu kufanya maboresho katika maeneo hayo ili kuongeza ulinzi zaidi. Ingekuwa ni timu nyingine vile vile tungeweza kuridhika kwamba kama tumeruhusu mabao machache maanake ni kwamba tuna safu bora ya ulinzi. Lakini kwa kuwa sisi malengo yetu ni makubwa, nasema bado hatujaridhika. Kwa hiyo dirisha hili dogo la usajili niwahakikishie wana Simba kwamba tunakwenda kufanya maboresho katika maeneo yote ambayo kila mwana Simba anaona kuna.